Gharama ya vazi ni maximum, kwa sababu mara ya kwanza alinilinki nilikuwa bajeti yangu nilimwambia milioni 2.
Milioni 2.
Yeah, bajeti yangu. Lakini baadaye vilivyoongezeka vifaa akanilinki tena kwa assistant yake manager nichukue milioni 1. Kwa hiyo gharama ilitumika kwenye vazi ni milioni 3.
Mambo ni aje? Asante sana kwa wewe ambaye pia umeendelea kuitazama vizuri sana Carrymastory TV. Bana, time nyingine nzuri ambayo pia tunapiga story na vile ambavyo pia vina trend kupitia mitandao ya kijamii. Fahamu kwamba mastaa wengi sana ambao huwa tunaona kwenye videos, special appearance na sehemu zingine tofauti tofauti kwenye swala la dress code huvalishwa na stylish. Fahamu kwamba kuna picha moja ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo pia msanii Harmonize akionekana amevalia vazi ambalo likimuonyesha akiwa na vijiko, visu na nini na vitu kama hivyo. Sasa lakini pia ile dress code kwa asilimia kubwa ameonekana kwenye video yake mpya ambayo inaitwa Attitude akiwa amemshirikisha Awilo Longomba, vile vile H Baba. Sasa tumempata moja kati ya watu ambao pia kwa asilimia 100 amehusika kabisa kumvalisha Harmonize na lile vazi lake ambalo pia likimuonyesha akiwa amebebeshwa vile vijiko na baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye ile nguo. Lakini pia aliwahi pia kumvalisha Harmonize na mastaa wengine ambao pia mimi na wewe tulikuwa hatuwajui. Sasa tutafahamu kupitia mshikaji wetu. By the way, tunaye jamaa anaitwa J Style. Kwenye Instagram unaweza ukamwangalia, anaitwa J Style_tz. Inakuwaje mzee?
Shwari vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Kabla tuja anyway, tuendelee hapo hapo. By the way, mmoja kati ya kitu ambacho kimenifanya mimi nikutafute leo ni kuhusiana na dress code mpya ya Harmonize ambayo pia kwa asilimia kubwa I think utakuwa wewe ndio utakuwa umemvalisha na kila mtu amependa sana ile dress code. Unajua nimeona drama nyingi sana baadhi ya mastaa. Tumeona pia nani yule Stan Bakora naye amefanya kama drama zake fulani. Nimeona pia moja kati ya washikaji zangu namzungumzia Katimu Master, naye amepiga ile dress code na nini, ameniniza sijui machanuo manini na nini na nini. Nani alikupa ile idea au ilikuja from nowhere? Maana kale kashati kile kikoti kile cha Harmonize kimeleta utata kidogo.
Ila idea bana, ile idea mzee ina story ndefu.
Hapo hapo kwenye story ndefu ndo tunapataka tupanzia.
Ile idea ina vichwa vitatu. Sikia. Kwa sababu mimi nitakuwa mwongo ningesema idea nimefanya peke yangu, no. Kwa sababu kazi nzuri lazima msaidiane. Ile idea ina vichwa hivi tatu. Mimi nakumbuka bana, ndo tumetoka Zanzibar. Tuanzie hapo. Kazi ni kazi ngua. Sikia, alivyonipa kazi kweli nilivuruga kweli.
Iko kazi gani hiyo?
Kuna nguo nilikuwa namshonea yeye na msanii wake. Kwa hiyo nilivyomshonea nikatia tope. Nipo ofisini napigiwa simu. Kuangalia bosi. Kanambia je, njoo ofisini. Hakuniambia chochote. Kafika ofisini. Kanambia sasa je, wewe mimi nakuamini nakupa kazi. Kuna madesigner wengi ambao wanaishi wafanye na mimi kazi. Afu leo mimi nimekupa kazi umelitia tope. Kanambia mimi sina shida na hela. Kama hela mimi nitakupa. Ila sasa kazi wewe ukitia tope, haunitimii tope, unajitia wewe tope. Baadaye nikamwambia da, sorry brother. Akaniambia sasa sikia, nataka unitengenezee vazi ambalo ni la kitofauti, kitu cha kwanza. Usiende Google, sio sijui unaingia kwenye page za fashion Insta. Sitaki, kwa sababu hata nilichoharibu hizo nguo alinipa hela nimshone nguo, nimemshonea nguo afu nimemwekea na nguo za special. Kwamba mimi sio mbunifu, unaelewa hiyo?
Hapo sio ubunifu.
Sasa akaniuliza kitu kimoja, ningetaka hizo nguo mimi na wanangu wako South wako wapi, si ningeagiza na link tu naletewa. Sasa wewe mimi nakwambia nguo nakuja kuniletea mijinzi, nakuja kuniletea nini? Kwa sasa ngaona kumbe mimi inabidi niumize kichwa. Akanipa challenge yako, inabidi mimi mwenyewe niumize nini? Niumize kichwa. Nikamwambia da, poa bro, ngoja nitaumiza kichwa, tuangalie tutapata idea gani ya vazi. Kaondoka. Siku nimetoka ilikuwa kama saa 3 hivi nikatoka. Na siku ananichamba, kanitukana hapo madirector hapo watu wengi. Ila hiyo mimi mara ya kwanza alivyoniambia nilishukua hasira kwamba kwani nikashindwa kuniita pembeni kuniambia. Ila sasa baadaye ngaona huyu mtu ananikubali na kitu ninachokifanya anataka nifike mbali, anataka ni support. Sasa mpaka kuniambia kwamba nimefanya kitu kibaya mbele ya watu, mameneja wapo akina nani, na hajaniambia kwamba sikupi kazi nyingine, kaniambia ni buni. No, ana kitu.
Kwa mimi nilivyotoka pale sikuongea chochote, nikafika home. Nilifika home naingia WhatsApp nakuta kancheki. Kantumia kabisa SMS. Kaambia, "Je, hilo vazi umebuni? Ushapata idea ya vazi hilo?" Kama baba, nimekaa kimya kabisa.
Ndicho wewe hujamtumia chochote.
Naambia hilo vazi umepata idea yake? Kama umepata nitumie bajeti. Hapo nimetoka Zanzibar, kichwa kikopoa, afu kuna kazi za watu nimeacha hivi. Kabidi sasa nimpigie, kuna dada moja anaitwa Koni, kwa sababu ni moja kati ya timu yangu. Nilifanya naye project pindi ama alivyokubali nifanye naye project, nililink kwa na makeup artist wangu, mtu wa accessories. So nikampigia kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kwenye kitu ambacho mimi nataka kufanya lazima nimshirikishe. So unajua mtu kama ni wa karibu. So nilivyompigia akaniambia, da, je, ikifika usiku mimi nitakwambia, mimi mwenyewe siko sawa. Nakumbuka ilikuwa kama saa 4 hivi. Niko na mshikaji wangu anaitwa Neli, fanya naye kazi. Kanambia, je, twende kula. Siku hiyo kichwa kinauma kichizi tena, akaniambia twende kwa mama ntilie kula msosi. Tukatoka tukaenda kwa mama ntilie. Kitu akieleweki, mama ntilie kaleta wali, kaweka wali. Chakula nilichokuwa nimeagiza hajaweka kijiko. Nikamind. Pindi analeta kijiko kikadondoka. Sasa nikakitoa nikakishika. Nikamwambia hivi, kwa nini Neli? Mamangu mimi ana hoteli. Na nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kamuuliza, oya ndugu yangu Neli, mbona hiki kijiko kina ukali wake? Hivi kwa Afrika au ushawahi kuona dress yote yenye vijiko, yenye vitu vyovyote vya hasa kina mama ntilie? Kwa sababu mama zetu anahangaika, kamkumbuka vijiko hivyo ndo vimenikuza, vimenifanya mpaka nisome. Kaona ndugu yangu, mbona kwa nini tusitoboe hivyo vijiko, visu, manini tukafanya kitu? Mama akaniambia hiyo mbona idea kubwa. Nikampigia yule dada nikamwambia hivi hatuwezi kufanya hicho kitu? Akaniambia je, mbona unyama huo tunaweza tukaua? Mimi nilipofika ilikuwa kama saa 6, nikachungulia kwenye simu. Kamwona ndugu yangu yuko online amo. Kamwandikia, bosi, nimepata idea. Hakunijibu. Ikabidi nimrekodie voice. Kama nataka tutoboe vijiko, tufanye nini, tuweke. Voice alionitumia aliniuliza utaweza? Sikujibu. Ikabidi ilikuwa kama saa 6:30 nikamwambia, ngoja nipambane nitaweza. Akanambia kesho asubuhi nitumie bajeti yako, shika. Asubuhi ilivyofika nikamtumia bajeti. Nilivyomtumia bajeti akanilink kwa assistant wake, akanipa hela. Ndo sasa ikaanza sasa kazi sasa ya kuchambua, kutafuta leza tunatoa wapi ili tutengeneze koti. Leza yenyewe ilibidi tumeangalia leza, tumeenda tukahangaika kwa jamaa aliyekuwa ananiuzia leza zikaisha. Ikabidi twende Kariakoo, kuna duka kanielekeza, nimeenda hazipo nazotafuta, kuna leza mila zinaitwa mila leza na carpet. Kaambia haiwezekani. Ikabidi ni link, kuna mwanangu yuko Saudi.
Kwa hiyo sometimes waga unaendaga hata Kariakoo kuchukua vile vikoti kama laser na nini.
Sichukuage koti, kuna material kule, material yapo. Tunapeleka kitu chetu nje, kwa nini niende nianze kulinki wapi wapi? Kuna muda naenda yeye anachukua, kama Kariakoo nachukua leza, kama ipo inayofaa ambayo ni quality nachukua. So siku hiyo ilikosa kweli. Ikabidi niagize kwa mwanangu anakaa Saudi, na yeye anaagizaga China. Alivyotuma akaniambia mita ngapi, hiyo hela kamlipa amo. Ikabidi anitumie nimlipe. Nilivyomlipa ikaja. Imekuja tulikosea tena kwenye kushona.
Kwa hiyo bana, story ndefu.
Story ndefu.
Wewe mfanya kama tunaifupisha hivi.
Tufupishe. Imekuja leza, umesikia nimeshona leza. Imeisha na ndugu yangu. Imeisha tukaangalia.
Kwa hiyo baadaye kabla hapo, kabla hujaendelea, wakati unasema ulikosea, ulishona ukamtumia jamaa kakataa Harmonize au?
Subiri. Iliisha iko poa. Tukaanza idea vijiko tunatoboaje? Vijiko tunatoboaje? Nikamfuata, kuna mwanangu ana vyoo tena yupo karibu hapo. Kuna mwanangu ana vyoo, nikamletea kijiko unaweza kutoboa. Akakishika akaona siwezi. Siwezi kutoboa. Nikampigia dada anaitwa Koni, nikampigia simu. Da, huku mbona watu hapo hawakutoboa vijiko? Kaniambia kuna sehemu anatoboa kwa gesi sijui na nini. Nikamwambia tuchukue vijiko vitatu kwa sababu tulichukua vijiko seti 4, uma seti 4, kila kitu pale chote seti 4 4. Ikabidi tuchukue tuwapelekee watu tofauti tofauti watoboe. Sababu bosi mtata akiona kijiko kina uchafu Ushaua. Ushaelewa hapo.
Kwa hiyo vile vijiko vilikuwa vishatumika au mlinunua kabisa vijiko vipya?
Tumenunua seti, kila kitu seti nene vipya kabisa. Kwa hiyo tulivyoenda kule tumetoboa, kote tulivyotoboa hamna kitu, kote kuna uchafu manini. Kabidi nimwambie hem, twende kwenye sehemu ambazo hasa wanatengeneza mananilia ya kujengea, tuchukue misumari. Nikaenda naye Kariakoo dada, tukachukua misumari pale pale, tukagonga pa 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 na nyundo, ngoma mbwi ikatiki. Kaambia hapa ndo tumemaliza. Akatupa misumari ya kutosha, tukanunua nyundo, tukaja kwenye kazi. Kila mtu kagawana vinne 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 seti. Tukapiga vikamaliza matundu, tukamaliza tukayasawazisha yakakaa sawa. Game sasa ikabaki, je, kwenye leza inakaaje? Sasa kwenye leza hatukupata cha kukaa. Ukiweka nyuzi zikishika bosi ataona, atamaindi. Kwa cha kufanya ikabidi ni mlinki, kuna mshikaji anauza star za silver zile kauli umeziona vizuri. Ikabidi azitume kwa sababu zile zinabana kwa nyuma. Ikabidi azitume, tukanunua. Nilimtumia hela akazituma, alituma nyingi kweli, hata hizi zipo. Alivyotuma ndo sasa tukaanza kuweka, tukaona hapa tumefika nusu. Koti bro lishaisha, vijiko tushaweka, akavaa. Tu wa kwanza alikuwa yeye. Kwanza tulivalisha mdoli, tunauchezesha vinadondoka.
Balaa likaanzia hapo.
Akavaa yeye, luka luka vinadondoka. Alafu ile koti lilikuwa alinambia la show. Sasa nikafikiria kwenye show sasa atadondokewa vijiko vyote.
Kwa hiyo kumbe ile koti haikuwa plan kwa ajili ya video ya Attitude, si ndio? Ilikuwa plan nyingine kabisa.
Ya, ilikuwa plan nyingine. So nilivyomaliza, vijiko vinadondoka, ikabidi tuangalie plan B ni nini. Plan B tuvishonee kwa ndani, tukishaweka star tushonee. Na leza hapo tushaitoboa, tushaweka. Ukimpelekea bosi na matundu hatokubali. Ndio kikawa chanzo cha sisi ile leza ya kushona tukahacha, tukaagiza kitambaa kingine. Tulivyoshona tukaweka, tukamaliza, tukavishonea pale pale, tukashika ile leza tukaivalisha kwa ndani. Kwa hiyo ile koti ipo mara mbili, nje na ndani.
Kwa hiyo unaweza ukavaa ndani na ukavaa nje vile vile.
Yeah. Nakumbuka nimeimaliza, nimempelekea. Kwanza tulivyojaribisha kila mtu anaruka ngoma plain, haina shida, imekaa vizuri. Na yeye kumbe alikuwa anawaza hicho kitu kwamba je, ataniletea kitu nikivaa nikiwa nacheza kitadondosha vijiko. Nakumbuka nimempelekea, nimefika pale, nimefika ofisini, niliwakuta watu wengi wengi kidogo. Nilivyompa kila mtu alishangaa, alishtuka. Sasa wa mwisho ndo akaja kuharibu.
Jibu nini?
Akanionyesha picha ya vijiko vya Michael Jackson. Akaonyesha akasema, wewe ulitudanganya, Heidi umetoa hapa.
Kwa hiyo idea yako hii ni ilikuwa ni umecreate mwenyewe, baadaye picha ikaja kuonekana ile, na sio kwamba picha ile ya Michael Jackson uliona muda mrefu.
Picha ilionekana baada ya kumpelekea vazi pale pale. Umesikia? Na lile vazi lilikuwa la mikono mirefu. Umesikia? Mimi napeleka vazi ndo nakuja kuonyeshwa la Michael Jackson kwa sababu alimwambia mtu, kwa mtu akafikiria Heidi akatoa wapi?
Aku give up labda, bana, kwa sababu picha imeonekana na Michael Jackson, mimi bana siwezi kulitumia.
Mimi pindi nilivyoona tu picha nikamwambia, bosi tulia. Wewe Michael Jackson, kwa sababu ukiangalia ile la Michael Jackson, umesikia? Lina miti. Ile miti ni kwamba pale tunaweza tukasema yule mbunifu aliyebuni hajahaso, kwa sababu ile kama kwa designer anajua ile iliyoshikilia vijiko ni plain, unaweza kuinunua ukabandika, ukibandika ndani ukafanyeje, ukaikunjia, kwamba ile vijiko havijawekwa, kanunua seti ya chuma yenye vijiko vidogo, sijui unanielewa. So mimi nilivyoona pale nikamwambia bosi, bado hii kwa kuwa sisi tunachokifanya tunafanya kitu kikubwa, hem nipe nikuonyeshe nitakachoenda kufanya. Poenda ilikuwa mikono mirefu, nikapunguza mikono, nikamaliza nikampigia tatu ya tembo nyuma. Kwa hiyo
Sawa, lakini kwenye pale kwenye vijiko nimeona pia kuna visu, kuna uma, na vyote pia mlivitoboa kwa staili ambayo umetoboa kwenye pia kwa asilimia kubwa ukiangalia wabongo bana wengi wanahisi kwamba umemcopy Michael Jackson sasa, lakini pia I think utakuwa umeliclear hili.
ili bana mimi niliclear. Kwanza mimi bosi wangu mtata kwenye kukopi.
Mtata kweli. Kwa hiyo hata angejua nimemkopi asingevaa. Unasikia?
Pamoja na kwamba umedesign lile koti la vijiko na nini, wewe ndio ule create pia zile nguo za drafting. Nimeona pia Harmonize amevaa kikoti fulani hivi silver, I mean ki laser cha kijani kile.
Yaani video yote attitude, dress ambazo unaona kavaa Harmonize, nimemvalisha mimi, ya. Nimecreate mimi mwenyewe, nimeshona mimi. Yeah.
Sawa, umezunguka kote huko. Umezunguka sijui mara Kariakoo mara wapi sijui na nini, kama ulivyotueleza muda sio mrefu. Tuambie kabisa ukweli exactly kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaulizana maswali mengi sana. Lile vazi kwa haraka haraka, labda kwa sababu wewe ndio umedesign na nini na nini, ingawa Harmonize umesema kwamba alitoa kiasi fulani cha pesa, tuambie ukweli, gharama zake ni kiasi gani mpaka lile vazi limekamilika vile?
Gharama ya vazi ni maximum, kwa sababu mara ya kwanza alinilinki nilikuwa bajeti yangu nilimwambia milioni 2.
Milioni 2.
Yeah, bajeti yangu. Lakini baadaye vilivyoongezeka vifaa akanilinki tena kwa assistant yake manager nichukue milioni 1. Kwa hiyo gharama ilitumika kwenye vazi ni milioni 3. Yeah, ndio.
Yaani kile kivazi kile kimoja tu milioni 3.
Baba pale kavaa kilo 200 na point.
Yaani kilo 200 na point unamaanisha nini?
Uzito pale alivyovaa, uzito wa lile vazi, mtoto ukimpa anaanguka nalo lile. Na vitu ambavyo vimetumika vitu ambavyo hasa ni OG pale, hamna kubumba bumba. Kwa hiyo maximum hela mimi alionipa ambayo nilimtajia bajeti yangu nilimwambia milioni 3.
Yaani kile kikoti tu na vile vijiko milioni 3.
Usikichukulie poa.
Usitanie bwana.
Baba, jeshi hiyo.
Milioni 3.
Umeona tattoo nyuma ilivyo?
Kivazi cha Harmonize ni attitude.
Umeona vile, unaona vile visu vile? Unaona vile unavyovita visu? Achana navyo. Ule ni unyama ambao kwa Afrika hamna mtu ambaye atakuja kuipindua.
Milioni 3.
Bro, milioni 3 kweli, kwa sababu pale nilikuwa na watu wangu wawili tunashirikiana safari za kwenda na kurudi, yeye mwenyewe alielewa. Aliweza kunipa hiyo milioni 3, lakini nilikuwa najua hatakataa. Lakini alinilinki kwa assistant wake, kanipa kiasi changu cha hela na ukatoka huu nyama unaosumbua saizi mji.
Milioni 3.
Nini hiyo ndio je?
Jamani, kavazi ka Harmonize tu milioni 3. Yaani nimeona dress code zako mzee wangu. Umekuja na vitu fulani ambavyo ni vipya kabisa. Tumeona stylish wengi sana ukiwavalisha mastaa, na wewe umekuja kama yani umeibuka from nowhere. Ingawa pia mimi sina uhakika na maybe kuna watu ambao ulishawahi kufanya nao kazi. By the way, hongera sana. Tumeona dress code mpya ya Harmonize imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii.
Asante sana, nashukuru kwanza.
So far labda unaweza ukatuambia kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi mara ya kwanza, sina uhakika kama ndo mara yako ya kwanza kumvalisha Harmonize ama ulishawahi kufanya naye kazi before, na unaweza ukatueleza msanii gani mwingine ambaye ulishawahi kumvalisha labda?
Mi wasanii ambao nishafanya nao kazi, ambaye alikuwa official nimefanya na Ankila.
Yankila.
Yeah.
Ni video gani?
New Girlfriend na hii video yake ya pili pia.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini pia nilikuwa tumekumvalisha kwenye show, ilikuwa Wasafi Festival. Mtwara, Tabora, Mwanza. Kodi zake nyingi tulikuwa tunafanya sisi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tofauti na Yankila na star gani mwingine ambaye ulishawahi kumvalisha? Nimeangalia kwenye IG yako kuna baadhi ya mastaa kama umewavalisha valisha fulani.
Yeah, mimi naweza kusema kwamba mastaa ambao nimefanya nao kazi wengi hasa wa Tanzania ni kwamba nguo zao nyingi nilikuwa nafanya kazi na madesigner wengine, yani tunashirikiana.
Ah, okay.
Lakini mimi official, mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi sana na mastaa wa nje, tuseme ukweli.
Mastaa nje.
Yeah, kwa mfano kama kuna Black Jazz nimefanya pia na Mr Eazi. Kuna project ambayo saizi imeandaliwa ilikuwa ni East album ya msanii kutoka Ghana. Alikuja huku Tanzania, ndiye alikuwa ameweka kambi. Kafanya kazi na wasanii tofauti, Mario, Eddy Kenzo, Maua Sama, Nandy, Jux, Harmonize. Pia nimeshughulika katika album yake yote, kuvalisha video zote za kwenye ile album na mamodo na kila kitu nimefanya mimi.
Okay. Hapo unamzungumzia nani?
Anaitwa Black Jazz.
Black Jazz. Anyway, umemention baadhi ya wasanii ambao pia umenijaribu kunigusia hapo. Umemvalisha Mario, umemvalisha Jux vile vile umemvalisha, sio?
No, labda video yake nimestyle, alikuja na stylish wake. Lakini Kumweka sawa nilimweka sawa, nguo sikufanya mimi, lakini video alikuwa anafanya mimi ndio nilikuwa ni kama official stylist. Yeah.
Sawa, unasema umefanya na stylish wa kina nani? Noel ushafanya naye kazi?
Siwezi kumwongelea huyo.
Kwa nini? Mbona kama umedoubt kidogo hapa mzee?
Siwezi kumwongelea Noeli kwa sababu ni kitu kati ya madizana ambao mimi nimefanya nao kazi ambayo inaweza kusema ni official ni Martin Kadinda. Lakini Noeli siwezi kumzungumzia.
Lakini umeshafanya naye kazi.
Sijui. Hamna, siwezi kumzungumzia Noeli bana.
Okay.
Mimi ambaye nimefanya naye kazi ni Martin Kadinda. Ndo nakumbuka tumekutana kwenye video ya kama yeye alikuwa anavalisha mamoda ambao alikuwa hapo kwenye catwalk, afu mimi navalisha main wasanii. Ya ndo tumekutana hapo. Ila before nimewahi pia kukutana naye.
Sawa. Ene, nataka kusikia siku ya kwanza ambayo umeanza kufanya kazi na Harmonize ilikuwa ni project gani na kitu gani ambacho kilikufanya ama kuna mtu gani ambaye alikukutanisha na Harmonize mpaka mkaanza kufanya kazi?
Mi project yangu ya kwanza kufanya na Harmonize, aliyenikutanisha naye alikuwa ni huyu msanii wake wa kike aliyemsaini Angela.
Angela. Okay.
Yeah. Harmonize aliingia kwenye page yake, aliandika anamtafuta designer. Anamtafuta pia makeup artist, watu wote ambao wanaweza wakafanya kazi ya photoshoot ya bidada yake huyo alikuwa amemsaini. Kwa bahati nzuri mimi nikawa mmoja wapo ambaye nilimtafuta. Alikuwa amelink kupitia kwa manager anaitwa Duke Boy. Mimi ndo nikamcheki Duke Boy, akaangalia kazi yangu akaona na kitu naweza nikakifanya. Kumbuka siku hiyo kanipigia simu, ilikuwa kama saa 2, akaniambia niende ofisini pale Konde Gang. Nimefika Konde Gang, Harmonize ndo alikuwa ametoka Ghana. Safari hiyo katoka Ghana kaja ofisini, lakini alikuwa yupo ofisini, alikuwa ameenda kwake. Siku hiyo sikubahatika kukutana naye, ikabidi nirushwe tena nije kesho yake asubuhi. Akaniambia kesho asubuhi kwa sababu bosi ana mambo mengi, njoo. Asubuhi nikaenda nikasubiria pale kama masaa 4 hivi, ndo akaingia, tukakutana, akaangalia project zangu, akanijaji kuhusu idea zangu kwamba mtu wa hivi unafanyeje, unafanyeje, unafanyeje. Akakuta bingo, akanigeia project hiyo. Mungu akasaidia nikafanya project vizuri. Basi ndo tukaendelea hapo, akaniamini, akaanza kunipa kazi. Yeah.
Okay. Sawa. Ilikuwa ni project ipi? Samahani umenifafanulia jinsi ambavyo mlivyokutana na nini. Ni project gani ambayo mlianza nayo kabisa rasmi kufanya naye kazi? Na Harmonize, yeah.
Harmonize au project yake ni kwenye ambayo ilikuwa official all night.
All night.
Yeah, ndio ilikuwa official.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimeangalia kwenye Instagram yako kwa asilimia kubwa nimeona kuna picha nyingi sana ambazo umeziposti, na moja kati ya picha ambazo nimeziona ni picha ambayo alionekana Harmonize na Kajala siku ambayo ilikuwa ni Valentine Day wakiwa wamevalia vazi jekundu, na ni moja kati ya couple ambazo pia wabongo wengi sana walikuwa wanazitazama kipindi hicho baada ya before hawaja break up. Nataka kusikia, kufahamu ni wewe ndio uliwavalisha kwa sababu uliposti ile picha au
Yeah, nachoshukuru Mungu hiyo kapo ya Zanzibar. Nakumbuka ilikuwa Zanzibar.
ilikuwa Zanzibar yana?
Amo mimi alinipigia simu. Akaniambia je, da, inabidi tufanye kitu Valentine kwa sababu alikuwa anampenda sana Kajala. Kwa akasema nataka nimsurprise. Alinipigia yeye simu, nikamwambia sawa. Akanambia unaona dress gani ambayo inaweza ikafix kwangu na mama? Nikamwambia ngoja nitakutumia dress baadaye. Nikamwambia nishapata idea ya dress, nikatengeneza dress hizo na ndugu yangu anaitwa Nel Fashion. Tulivyotengeneza kwa sababu alinipa muda ambao ulikuwa hauja, yani kama kanipa usiku afu inabidi kesho yake tusafiri nifuate Zanzibar. Nikatengeneza hayo mavazi kwa sababu hata decoration nilifanya mimi na timu yangu yote ile ya Valentine. Kesho yake tukaenda Zanzibar, ndo ikatokea kama hicho, kama wengi waliona, ilikuwa sio poa. Na ilikuwa sio poa.
By the way, mlitrend sana.
Oya, tulitrend sema ndo hivyo. Tulikaa sana, tuliua. Yeah,
Mlikaa muda gani Zanzibar?
Zanzibar tulikaa, ilikuwa kama siku 3 hivi tumekaa Zanzibar. Ila baadaye matatizo yaliyotokea ikabidi siku ya Valentine ile Valentine kuna matatizo si unajua yaliyotokea
Kwa hiyo vuguvugu lote lilianza siku ya Valentine.
usiku wake.
Na usiku exclusive hii jamani, J Style anatupa yani walianza kugombana gombana kule au ilikuwa nini?
Sasa hilo mimi siwezi kulizungumzia.
Umesema kuna matatizo ambayo yalianza kule.
No, kilichotokea mimi aliniambia je, muda wa kukaa Zanzibar umeisha, turudi tupige kazi. Yeah, so kama bosi wangu aliyenileta Zanzibar siwezi kumbishia, ikabidi turudi. Muda ulikuwa umeisha kwa sababu kama kukaa tulikaa sana, tulifanya.
Kumuuliza labda kwa nini tunarudi haraka haraka Zanzibar na ulikuwa unajua kwamba tunatakiwa tuendelee kukaa.
Bosi kakwambia twende, utamwambia nikuulize nini? Kwa hiyo mimi nilikubali kwa sababu Amo yuko hivi, ni mtu fulani ambaye anapenda mtu kumweka wazi. Alafu ni mtu ambaye yani tuseme yani yeye akikwambia kitu basi ujue kwamba huyu kitu alicho, yani ni mtu sijui tumuongeleje, yani ni mtu ambaye afichi. Kwa sasa ukitaka kumuuliza mambo mengi, mimi alivyoniambia Jay, inabidi turudi da. Kaniambia kuna project kwa sababu tulikuwa ndo inabidi tushuti kazi ya Angela ya Kama. Kwa hiyo project zilikuwepo nyingi, bado ka ofisi kaacha, Valentine imeisha ndo ilitupeleka kule, tumerudi.
Ina kwamba ume design lile koti la vijiko na nini, wewe ndio ule create pia zile nguo za drafting. Nimeona pia Harmonize amevaa kikoti fulani hivi silver, I mean ki laser cha kijani kile.
Yaani video yote hati tu dress ambazo unaona kavaa Harmonize nimemvalisha mimi, ya. Nimecreate mimi mwenyewe, nimeshona mimi. Yeah.
Wewe upate comment yoyote, ah bana huyu jamaa anamvalisha Harmonize, naona kama anazingua, mbona dress code hizi code kama alisha kuvaa Diamond.
Ujue nikwambie kitu. Hiyo comment mimi nishakutana nayo. Mimi mtu tena nilimpa mtu wangu wa karibu hilo jibu, nilimwambiaje, huwezi jua hata ya Diamond kashona nani? Yaani mimi ndio jibu nalompa. Wewe una think kwa sababu ile unaona ni tofauti. Yaani kwa mtu ambaye anaangalia, yani anatazama ile dress aliyovaa ya Diamond ya red na aliyovaa Harmonize ni dress mbili tofauti. Sema ndo watu wametaka kucompare mgaro wake. Lakini huwezi jua pia ya Diamond kashona nani.
Ulishona wewe nini?
Mimi sijui. Lakini huwezi jua.
Ah, wewe bwana haiwezekani, utakuwa umeshona wewe.
Sijashona mimi, lakini kila mtu bana inabidi ukubaliane na komenti zake. Kuna mtu atakuja chanya hivyo hivyo, mpokee hivyo hivyo. Sasa utafanyaje?
Watu wanatamani kumvalisha Diamond ujue, uone kama credit kubwa.
Amna.
Huwa utamani labda kufanya kazi na Diamond kwa sababu ushafanya kazi na Harmonize kwa asilimia kubwa.
Da. Swali gumu sana hilo. Kwamba kufanya kazi na Diamond. Swali gumu sana, siwezi kulijibu hilo. Lakini mimi Harmonize kama Harmonize, before ya kuniintroduce hamna mtu aliyekuwa ananijua. Umesikia? Kwa hiyo mimi heshima yake nampa. Yaani yeye naweza kusema kwa 100% watu waliomcreate J ni peke yake Harmonize. So hata wengine pia mimi wasanii, kwa sababu mimi hajanigadi kwamba nisifanye kazi na mtu fulani, ni maslahi. Wewe kama utaweza kunilipa zaidi yake, kama unaweza kunilipa zaidi yake, njoo. Lakini mimi nina imani mimi kiasi anachonipa ni kiasi kikubwa cha hela. Yeah.
Sawa. By the way, Angela ni msanii ambaye yuko Konde Gang kwa asilimia kubwa, na wewe ndo unamvalisha mara kwa mara. Watu wamekuwa na comment mbaya sana juu ya nguo za Angela, maana wanasema ah, huyu anamdesign, maana Angela inakuwaje? Hizo nguo anazitolea wapi? Unajua nini nini? Ushakutana na comments namna hii pia, wengine labda ana mind kuhusiana na uvaaji wa Angela?
Da, nimekutana nazo nyingi sana. Nyingi sana. Yaani ingekuwa kukonda ningebaki mti. Sema mimi nashukuru Mungu kwa sababu nina imani kitu ambacho anakivaa Angela, Angela anabidi awe unique. Sijui unanielewa. Angela inabidi sasa, kwa nini umvalishe mavitambaa mengi? Yaani mpaka yani mtu mpaka aseme kwamba ni kwamba nguo unazomvalisha mbaya itakuwa kapenda. Na penyewe kaona, lakini mimi naona Angela anavyovaa sawa, lakini hem tuzidi kumwangalia.
Sawa, swali langu la mwisho bana, namalizana kabisa na wewe. By the way, moja kati ya couple ambayo pia wabongo walikuwa wanaiangalia ingawa tuliyazungumza mara ya kwanza, tukajaribu gusa gusa kidogo tu, ni couple ya Harmonize na Kajala, ingawa pia imekuja kuingia mjini mkatakamba, mambo yakawa mengi na nini. Wewe umekuwa mtu wa karibu sana na wale watu na ulikuwa unazunguka nao, wakati mwingine unawavalisha hivi, ulivyosikia zile au watu wame break up na nini, ilikukata mwanangu? Yani da, bana, mnaona kama watu hawa mbona walikuwa wanapendana, kama ulivyosema muda sio mrefu kwamba Harmonize alikuwa anampenda sana Kajala. Hivi uliwahi kuumia labda kuona Harmonize amezinguana na Kajala na hawako kwenye mapenzi tena pamoja?
Kuumia bana lazima umie. Lakini mimi hilo mimi siwezi kuliongelea sana kwa sababu hayo ni masuala ya kifamilia, kwa sababu nikiongelea mimi aliyenifanya nijuane na Mama Kajala ni bosi Harmonize kwa sababu ya decoration nilizokuwa nafanya, pambia maua nini na nini, lakini japo ilikuwa inaniingizia pia hela ya najiki
Lakini mahusiano yako vipi na Kajala? Bado mnawasiliana fresh?
ya
Msiana. Na akikuhitaji kwenda kufanya kazi fresh unaenda.
Makubaliano tu.
Paula nini akitaka na yeye umvalishe kidogo.
Haina shida mimi kwa sababu mimi bosi wangu hajanibana nisifanye kazi popote. Mimi ndo maana mpaka kufika kitendo cha kunitagi basi anataka nifike mbali. Yaani mimi hajanigadi kwamba nifanye kazi na mtu fulani. No. Yaani yeye kanifungua kama kawapa, yani kawaambia jamani chukueni hiki kitu. So mimi bosi wangu anibani kufanya kazi sehemu nyingine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.